Mchekeshaji wa Afrika Kusini Trevor Noah, mambo yake mazuri, mambo yake si ya mchezo mchezo. Amefanikiwa sana huko nchini Marekani na hii ni kutokana na mambo ambayo anayafanya. Kwanza kabisa ni host wa show iitwayo The Daily Show ambayo imefanya vizuri tangu aichukue, japo mwanzoni haikuwa rahisi, lakini sasa hivi tayari watu wamemuelewa kweli. Lakini pia jamaa hujaza maarena na kumbi zenye watu wengi sana kupitia stand up comedy zake. Kwa hiyo yuko vizuri sana, na sasa hivi ni kwamba amenunua mjengo wa kifahari kwelikweli wenye thamani ya dola milioni 27.5 ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 63.5. Imagine mjengo wenye thamani ya shilingi bilioni 63.5, si mchezo. Nyumba hiyo ipo maeneo ya Bel Air, na hiyo ni baada ya mwaka 2019 pia mtangazaji huyo kununua mjengo mwingine wa kifahari pia maeneo hayo hayo ya Bel Air ambao wenyewe ulikuwa na thamani ya dola milioni 21.7. Sasa huu mjengo mpya alionunua, ameununua toka kwa architecture anaitwa Mark Rios, au ni mkandarasi wa majengo huyu, ambayo hiyo nyumba ina ukubwa wa futi za mraba 11,000. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana kama unavyoiona kwenye picha. Sasa hii nyumba ina ghorofa tatu, ina vyumba 6, ina mabafu 11. Wasielewi kwa nini nyumba za wenzetu huwa zina mabafu mengi sana kuliko vyumba. Anyways, mabafu 11, kuna ofisi, kuna maktaba, kuna gym, kuna elevator, yani lift, kuna spa, kuna chumba cha games, vile vile juu kuna sehemu ya kuangalia filamu pamoja na bar. Yani vitu vingi sana, ukiwa pale kila kitu kipo. Kama nilivyosema ni kwamba Trevor Noah amefanikiwa sana nchini Marekani tangu ashikilie hii show ambayo inaitwa The Daily Show kutoka kwa Jon Stewart, ilikuwa mwaka 2014. Ameendelea kufanya kazi mpaka leo, na hii ni show ambayo imemfanya ashinde tuzo ya Emmy. Kwa hiyo ana mafanikio makubwa sana nchini Marekani na ni mtu anayependwa sana. Well, ndio maana mambo yake si mchezo mchezo. Kumiliki jumba ama mijengo kama hii si kawaida. Ndio hivyo, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.